Baada ya mapumziko mafupi, yani tunasema tunakanyaga breki, tunatoa mguu kwenye breki, tunarudi kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, tunajali afya katika kuvaa, katika uvaaji wa mavazi yetu?
Yeah. Tuanze na wewe hapa.
Ndio mie najali.
Joto lote hili na mashuka yote hayo.
Joto makati hapa kiozi, watu wanabandua barafu kwenye kwapa. Sasa unajua Waswahili wanasema mtu ni afya, na mimi nimekubali kabisa kwamba kweli mtu ni afya, na ndio maana navaa mavazi ambayo upepo inapita. Sasa leo nikasemaje, nije na swali hapa. Nikasema niulize tu kwamba je, tunajali afya katika uvaaji?
Kwanza kabisa mavazi, kila vazi lina sehemu yake na kila vazi lina majira yake na wakati wake. Sasa asilimia kubwa watu bado hatujajua mavazi, labda tungempata mtaalamu wa mavazi ndio angeweza kutufafanulia vizuri, ila kiukweli kwamba kila jambo lina wakati wake na majira yake. Kama ni jua, basi tuvae nguo ambazo zinahimili jua. Kama ni baridi, tuvae vazi linalohimili baridi.
Na kuona umevaa suti leo mchungaji.
Naona
Naam, kuna kiwingu kweli kweli.
ni kweli kabisa
Naam, naam, kuna kiwinda kweli kweli, afu kichanganya na hili barafu hivi kuna bandua tu mabarafu huku.
kwenye kwapa.
Labda saizi kinachomata sana watu naita nini fashion. Ai, kwanza mtu anaangalia fashion inayotoka saizi ni labda inayoingia saizi mjini ni kutoka na singlet labda na pensi labda ya nini. Kwa yani hata kungekuwa na baridi kiaje, yani yeye atavaa hivyo hivyo, atapiga singlet na pensi. Hatimaye baadaye unakuta anaanza kwenda kwa dokta au sijui anapima asthma sijui ni nini, kwa sababu yote ya nini imetokana nini na fashion. Haya, pia tena hiyo hiyo fashion tena kwa upande wa joto inaweza ikaleta shida tena.
Ndio.
Mtu kuna joto, lakini fashion iliyokuja saizi, Diamond yeye alivaa nani koti lake lenye manyoya na ilikuwa kubwa kubwa na refu kidogo. Kwa hiyo yeye atafanya juu chini, hata kuwe na joto namna gani atavaa hivyo hivyo. Hatimaye baadaye anajikuta tu anaugua kansa ya ngozi, kwa sababu yani ile joto linakuwa bado linazidi tu yani, yani shida.
Baada ya kuteremsha abiria, tunarudi mada yetu inaendelea kama kawaida.
Yeah.
Mimi najali kupendeza kwangu. Nikipita sehemu fulani wewe nimetupia. Nikijiangalia mwenyewe nimetupia, ni nguo yangu imebana fresh, nimependeza zangu fresh, najua nimetupia pale. Hata nikipita sehemu fulani hata mimi naonekana. Sijali kwa na hii nguo ninayovaa inakuwa na affect gani kwangu.
Kuna watu ndio ule usasa ambao labda Marekani au sio wapi huko mtu kavaa vile, kumbe hajui kumbe alivaa vile katika weather aina gani, basi kuna utakuta ametupia. Sasa mwisho wa siku mtu anakuwa na kituko barabarani akipita hapo. Yeah.
Sasa buti limeingia jamani, kuna fashion ya buti nimemwona labda Beyonce kavaa buti mpaka hapa.
Sasa
Sasa hapa kila nikicheki miezi naenda joto tu joto tu, sasa mimi nitalivaa lini?
ngoja
Bora nivae tu bwana.
nikwambie, mimi kuna wakati nilinunua makoti nikaa naye nasema nivae.
Tajiji.
Sasa kuja za Dar na ile makoti joto inizidi, nitumia gharama nauli kwenda Arusha kuvaa narudi, sababu hela yangu inakaa ndani kule. Ni bora nilipe nauli nikavae koti nirudi huku nikavae koti. Lakini hapa wa vijana wanavaa ile mavazi wanavaa. Sasa kuna rafiki yangu mmoja mwanamuziki anaitwa Kiujifu, ananiambia siku moja mavazi ingine naleta kinyaa, yani eti kinyaa inachefua kama wanavaa nguo enekubana mpaka ipakwe mafuta ndio itoke. Na wadada ndio inaambukiza hao wanaume. Walikuwa wafai hiyo kubana, sasa hivi ndio wa vijana nao wanavaa. Sasa haijulikani ipi ya mwanamke ipi ya mwanaume.
Lakini uone wewe uone kwamba hiyo kuna tatizo hapo kwa mwanamke kumwambukiza mwanamke.
Animsakizia na sasa kama fashion eti unalazimisha lazima isikupite. Kwa nini? Na wakati inakuasili eti mchungaji ni lazima kila fashion uvae.
Asante. Kwanza tukienda kiprotoko, kimaandiko, Biblia nasema kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae.
Na wala usiende kwamba ni suruali hiyo pasi.
Sisemi suruali, nazungumza mavazi yenye kudhalilisha.
Haya. Na kunyamnania kwako eh.
Sasa ukiona kijana anavaa suruali za kubana, ana matatizo ya ufahamu. Na ukiona mwanamke anavaa vinguo vifupi eti kwa sababu ni joto, vinguo vifupi mpaka mapaja yanaonekana, ana matatizo huyu. Ni aibu sana kuona kizazi cha leo hii tunavaa mavazi ya bichi tunaleta barabarani. Hii ni aibu. Na
Lakini sasa hii inahusiana vipi na afya?
Kwa afya
kiafya, kwanza kabisa kiafya kwamba moja, utapata ukimwi. Hiyo ndio kiafya hiyo.
utapataje?
Ukimwi
Yaani ukimwi unaupataje wakati umevaa nguo?
kwa sababu umemwamrisha mwenyewe shetani akufuate.
Eh.
Yaani vijana waanze kufukuzia. Maana lazima atakupa ukimwi tu, lazima.
Kulingana na mada yetu vile inaenda, tunaweka kidogo lasa hapo, twende tukatazame.
Yeah. Yeah.
Salamu alaikum. Walaikum salam.
Vipi ndugu wangu Masai? Kama kawaida.
Salamu aja. We Mkongo.
Niambie ndugu yangu.
Hii siliwali tena siliwali gani inafaa hiyo?
Nimekula moja hii bwana. Umeona nimekuja na nyimbo hiyo.
Mbona anepasuka? Ona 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 ngula.
Ngoja nikwambie nimekula swaga. Unajua Kongo tunavaa vitu vikali sana. Si umeona anakuja na nyimbo Masimango.
Njoo.
Tanzania mumeniloga.
Nifanyaje?
Mumefaa mambo ya kuniloga, muninichawie hivi, muninichawie.
Unichubuka sababu ya siliwali nani anekuroga namna?
Ah, kumbe nimechubuka kwa sababu ya sura imenikamate sana. Nataka univue hii.
Nalipa shilingi ngapi? Laki.
200,000 nitakupa au nitakupa hii simu yangu.
We, 200,000. Lisikili bure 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 ni mboe suka yangu netoa mbali.
Basi ngoja hata nivue na viatu kwanza ili unitoe hii nguo.
Sasa we kitu gani inakubanisha hapa inakusinda kutoa?
Inani nguo?
1 2 3 twende.
Angalia mzee, angalia huko utaingia mzee.
Mgongo anauma.
Hebu ivue.
Mkongo hii kasi itatoa hela kweli?
Inatoa nakupa 200,000. Edo Muzamba anafanya.
Mambo ya vijana hii. We, leta mafuta.
Wewe mafuta unataka kunipaka wapi?
Sikwe mkali pangwa kwa afya we.
Unataka nitakupiga na jiwe. Kwenda kunamwambia nani?
Nikwambia mafuta na charuka.
Unavaa mashuka, una nguo nyingine.
Haya, lasa imesaa kuisa sasa, mada yetu iko pale pale, twende.
Kwa kweli mimi naona turudi tu kule kwenye mitindo ya kawaida ambayo yani tufuate mila za zamani kwamba tuvae tu zile nguo ambazo tulikuwa tunazivaa mwanzo, nje ya hizi za kuiga culture ambayo ni ya watu wa huko wa nje kama Marekani. Tuvae tu zile kawaida, kama ni kushona nishone, kama ni suruali nishone, lakini sio jeans. Jeans ndio kama mwenyewe hapa unaambiwa unavaa nusu mlingoti na kwa kichizi.
Bendera inasimba.
Kwa sasa nalazimisha ile fashion kwa sababu naiga wenzangu na mimi
Inakusumbua kitu.
Sasa
nafuata hii culture utamaduni ambao tunaenda nao kwa sasa.
Inakusumbua.
Kwa ndio leo tunashusha maana napandisha haikai level, umeona. Ila nikivaa zile za zamani na maana nitakuwa fresh.
lakini mbona hata kusona unasikiri ukiwakataza mtumba kwamba eti itakuwa atafaa ile fashion. Mtu anachukua anatazama kwenye televisheni, anaona mwanamuziki anavaa nguo ni mbana sana. Na yeye badala atazame ama anavaa koti kubwa iko kwenye barafu, yeye anatwanga ile koti iko kwenye joto za Dar anapita vile anashona nguo ni mbana.
Inapitishwa sheria, ole wako fundi ushone nguo za ajabu ajabu.
Kaka hapo, kaka hapo.
Tuambie, itawezekana kuacha kweli fashion kwa sababu ya kujali afya zetu?
Fashion inawezekana kwa sababu kuna masela, kuna matozi, kuna mabrazameni, au sio?
Kuna matozi. Masela matozi na mabazameni.
Sasa kwa maana hiyo huwezi ukavaa msela ukavaa nguo ya tozi, yani kitu kama hicho inakuwa hamna, umeelewa?
Eh.
Kwa hiyo ndo fashion inaendelea na kama afya yani hakuna tena, yani kwa maana sisi tunavaa kutokana na fashion, sio tunavaa kutokana na afya. Tunavaa kutokana na fashion hii ya kisela, hii baridi unavaa, unaona hii sio ya kibrazameni kweli, unapiga kwa mabrazameni wenzako unaonekana brazameni nini kama kawaida, na usio bwana.
Eh.
Na msela naye kama kawaida nini, akivaa mara kashusha nguo mpaka humu kwenye magoti nini, akaenda kwa wenzake unaonekana yeye msela mwenzetu ya au sio?
Ukiona baridi barafu hiyo.
Yani ile baridi barafu, yani sio kwamba ile kiafya, yani ile kivile kama unafikiria ni kiafya, na hata kama atasema kwamba lete kiafya kitu kama hicho hakuna, kwa sababu watu ndio tushazoea staili zetu, au sio? Yani kamisi unaona staili mkandango, sio bwana, yani ile bonge ya mkanda namna gani
Mkabonge mkanda. Unaona hiyo?
yani
Hapo hiyo niamua ama tu inatokea ghafla tu.
yani ndo fresh, nimeona baridi barafu, yani ni kwa hivi sema, lakini na uwezo yani kuchukua mkanda wa bei yote,
Anajikutanisha wenyewe.
Ndio.
lakini unaona nikifunga unaona kiuno kama kinauma kama kibesha mzigo yani.
Alafu mwingine nakuta anavaa kiatu kubwa mpaka huku mbele akikukanyaga ajui. Hapana kukanyaga. Mguu inaishia huku, kiatu iko huku, hata ajui kama anakukanyaga. Joto mguu inapata fangasi kwa sababu hajali ya afya, sivyo?
Wala hivyo hivyo,
Kweli kabisa.
au sio?
Unaona
Kwa hiyo hamna afya.
Eh.
watu wanasema hakuna afya.
Hakuna afya.
Sela anatwanga dundo, baridi barafu. Sela anatwanga kamba kiatu kwenye kiuno, mkanda ni mzito.
Kama kawaida.
Anaona mkanda ni mzito.
Mkanda unaumiza kiuno yani.
Unaona mkanda hiyo kama chibichibi.
Eh.
Kwa wale mko kule. Na wewe unafugaga mkanda kama hiyo, wewe unatwangaga mavazi kwa afya.
Swaga hiyo kasema.
Eti yule anasema anajitazama tazama, anasikiri namsema yeye. Tembelea kurasa yetu ya Facebook, tupa hapo hoja yako. Na kwa wale ambao mnatembelea kila siku, nawaambia ambao mnatembelea mitandao ya kijamii, unaenda YouTube tu usipate tabu. Unabonyeza Minibuzz Tanzania pale, utaona kipindi yetu. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Mimi basi toa hoja.